Sababu Mungu wetu ni mwaminifu. Kwa wale ambao leo ni siku ya kwanza ambao tuko hapa Jumapili, tulikuwa tunafundishana habari ya ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Tulikuwa tunafundishana habari ya ulimwengu wa roho, na ulimwengu wa roho ndio kila kitu kinaanzia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kama unataka kupanda kiroho, kuna vitu kadhaa vitakuonyesha umepanda kiroho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna vitu mbalimbali vitakuonyesha umepanda kiroho. Bila hizo vitu haujapanda kiroho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ukipanda kiroho, kuna shida zingine hazitakupata, sababu zile shida zinatumwa na maroho. Na ukipanda kiroho, zile shida zikija hazitakuwa na nafasi ya kukuzuia kufanya jambo lolote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tutaenda kusoma Wafalme wa Kwanza 18. Nataka tuende polepole. Na unajua neno la Mungu liko na A, B na C na D. Bwana Yesu asifiwe. A iko na watu wengi, B iko na watu wengi, C wanapungua, D ni mmoja mmoja. Bwana Yesu asifiwe. D ni mmoja mmoja. Sana sana mimi nang'ang'ana na D. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
D mmoja, lakini A hata ukifungulia redio kila mahali mwenye limehubiriwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wafalme wa Kwanza 18 kuanzia 21.
Wafalme wa Kwanza 18 kuanzia 21.
Ehe. Ehe.
Naye Eliya akawakaribia watu wote,
Naye Eliya akawakaribia watu wote, akanena,
akanena, mtasitasita katikati ya mawazo mawili hata lini?
Mtasitasita katika mawazo mawili hata lini?
Bwana akiwa ndiye Mungu,
Bwana akiwa ndiye Mungu, Mfuateni.
mfuateni. Bali ikiwa Baali ni Mungu,
Bali ikiwa Baali ni Mungu, haya, Mfuateni yeye.
haya, mfuateni yeye. Wale watu hawakujibu neno.
Wale watu hawakujibu neno.
Ndipo Eliya akawaambia watu,
Ndipo Eliya akawaambia watu, mimi nimesalia, mimi peke yangu, Nabii wa Bwana.
mimi nimesalia, mimi peke yangu, nabii wa Bwana. Lakini manabii wa Baali,
Lakini manabii wa Baali Ni watu 450.
watu 450. 23.
Ehe.
Kwa hiyo na watutolee ng'ombe wawili.
Kwa hiyo na watutolee ng'ombe wawili.
Wao na wajichagulie ng'ombe mmoja.
Wao na wajichagulie ng'ombe mmoja.
Wakamkatekate na kumweka juu ya kuni.
Wakamkatakata kumweka juu ya kuni.
Wasitie moto chini.
Wasitie moto chini.
Nami nitamtengeneza huyo ng'ombe wa pili.
Nami nitamtengeneza huyo ng'ombe wa pili.
Kumweka juu ya kuni.
Na kumweka juu ya kuni.
Wala sitatia moto chini.
Wala sitatia moto chini.
Nanyi ombeni kwa jina la Mungu wenu.
Nanyi ombeni kwa jina la Mungu wenu.
Nami nitaomba kwa jina la Bwana.
Nami nitaomba kwa jina la Bwana.
Na Mungu yule ajibuye kwa moto.
Na Mungu yule ajibuye kwa moto.
Na awe ndiye Mungu.
Na awe ndiye Mungu.
Watu wote wakajibu wakasema.
Watu wote wakajibu wakasema, Maneno haya ni mazuri.
maneno haya ni mazuri.
Baba uliyeziumba mbingu na nchi, neno lako tumelisoma, naomba utuelekeze jinsi upendavyo wewe, ili zile nafsi umeziandaa zikaweze kupokea neno lako. Ni asante kwa maana utatenda, na ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapa ni Eliya alifika mahali manabii wa Baali wamejipiga vifua mpaka wakafikia mahali pa kumuua Eliya. Bwana Yesu asifiwe. Tukirudi nyuma kidogo, kuna watu walikuwa wanatumwa 50 50 waende wamkamate Eliya. Mahali walikuwa naita mtumishi wa Mungu, tunaomba ushuke. Yeye anasema kama mmejua mimi ni mtumishi wa Mungu, moto ushuke, unashuka unawachoma. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wakatumwa, mtumishi wa Mungu, kama mimi ni mtumishi wa Mungu, moto ushuke. Hawakuja na nia nzuri, walikuwa wamekuja ili Eliya aende auawe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Ikafika wakati wakakutana na kiongozi, kiongozi akamwambia, "Kwa nini unataabisha Israeli?" Eliya akamwambia, "Si mimi ninawataabisha, bali ni wewe. Na kama hujui ni wewe, naomba uite wanabii wako." Bwana Yesu asifiwe. Twende mlimani. Mtasitasita kwa mambo mawili mpaka lini? Bwana Yesu asifiwe. Kama Baali ni Mungu, mfuateni yeye. Kama Bwana ni Mungu, mfuateni yeye. Kwa hivyo hakuna haja mko huku, mnasema mko huku, tena mnarudi mnasema mko upande huu mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Sababu walikuwa na sita sita. Kuna watu walikuwa kwa Eliya, kuna watu walikuwa kwa Baali, na kuna watu walikuwa kote kote. Wakikuta Baali wanasema uabudiwe uishi milele. Wakikuja kwa Eliya, wewe ndio mtumishi wa Mungu. Sasa wakirudi huku, sasa huyu ni mtu mmoja anatembea hapa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ndio maana Elija alisimama akasema, mtasitasita kwa mambo mawili hata lini? Bwana Yesu asifiwe. Na akasema, wewe kama unajua Baali ni Mungu, mfuateni yeye. Na mimi najua Bwana ni Mungu, na kama unajua Bwana ni Mungu, mfuateni yeye. Sasa kuna mtihani. Bwana Yesu asifiwe. Mtihani ni kwamba tunaenda kumtolea Mungu nini? Sadaka. Kwa hiyo, na hata Eliya hakutoa sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Eliya alitoa sadaka? Bwana Yesu asifiwe. Alisema, "Nyinyi ni watu wengi, mimi niko peke yangu, toeni ng'ombe wawili." Yaani ng'ombe ilitoka kule. Bwana Yesu asifiwe. Toeni ng'ombe wawili sababu nyinyi ndio wengi. Na sasa na nyinyi, kwa vile nyinyi ni wengi, mtajitwalia ng'ombe mmoja, mkatakate, mweke juu ya madhabahu na msiweke moto. Bwana Yesu asifiwe. Alafu muombe huyo Baali wenu. Bwana Yesu asifiwe. Na ujue ya kwamba hao manabii walikuwa wamejiamini kwa sababu kuna siku wameomba Baali, jambo likatendeka. Sasa walikuwa wamejiamini, hata hiyo siku tunaenda kuomba, jambo litatendeka. Bwana Yesu asifiwe. Na Eliya hapa amejiamini, akiomba jambo litatendeka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kila kikundi kilikuwa kimejiamini kivyake. Sasa mmoja ako mmoja, sisi tuko wengi. Sasa unajua wao walijua wao wako wengi, wakiomba maombi yao itaenda. Na kwanza mkiwa wengi ni shida. Bwana Yesu asifiwe. Si tunaelewana, eh? Mkiwa wengi ndio shida. Yaani unaweza kuwa kuna watu wako huku kwa Baali wanang'ang'ana na kujikatakata na kuomba, lakini mawazo yao inasema, "Lakini huyu mtu." Kwa hiyo hawaombi kwa mwelekeo kwamba sasa sisi tuna, lakini huyu mtu wewe, mchungane na huyu mtu. Unajua huyu ako upande huu mnaomba. Sasa mawazo yao bado iko wapi? Bwana Yesu asifiwe. Sasa walipoanza kuomba, wao waliomba, wakaomba kutoka asubuhi mpaka jioni. Hakuna kitu kilifanyika. Sasa Eliya akasema, ilipofika wakati wake, akarekebisha yale madhabahu, kwa sababu unajua walikuwa wamerukia rukia juu mpaka imebomoka. Bwana Yesu asifiwe. Yeye akarekebisha madhabahu, na Eliya alipoita, Mungu alishuka na akashuka na moto. Bwana Yesu asifiwe. Nataka najaribu kusema nini? Najaribu kusema hapa, unajua sisi tunakaa ulimwenguni na chenye kinatusumbua ni maroho ambayo inatumika katika kazi ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa vile wale manabii wa Baali walikuwa wanaomba roho wa Baali afanye kazi, na Eliya alikuwa anaomba roho wa Mungu afanye kazi. Sasa hapa ni maroho yalikuwa yanang'ang'aniwa yafanye kazi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapa walipoomba, Baali alikosa uwezo wa kufanya kazi. Bwana Yesu asifiwe.
Sasa Eliya alipoomba akapata uwezo wa kufanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Na hata ukiangalia maombi ya Eliya hayakuenda ati dakika 10. Ni maneno tu aliongea, maneno kama 21 hivi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani nasema hivi? Unakuta katika ulimwengu huu kuna watu wako sehemu ya Baali na kuna watu wako sehemu ya Mungu na kuna watu wako kote kote. Bwana Yesu asifiwe. Sababu najua vile Baali alikali hakuwa kushusha moto, kuna watu walikuwa kote kote walienda kwa Eliya. Bwana Yesu asifiwe. Sababu aliona huyu Baali amechelewa, huyu ni kama huyu moto haushuki. Kwanza hata wenye walikuwa na imani moto haushuki. Wakarudi wenye walikuwa mbili mbili walirudi huku kwa nani? Kwa Eliya. Wale walikuwa kwa Baali walibaki pale kwa Baali. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia inaniambia vizuri, si watu baki, walikuwa manabii. Manabii ni mtu gani? Ni mtu anaonyeshwa. Bwana Yesu asifiwe. Nabii ni mtu anaonyeshwa, sio wewe mwenye huoni chochote. Nabii ni mtu anaonyeshwa, na ndio walikuwa wamesimama pale kuomba, na wamewahi omba jambo likitendeka, walikuwa na imani chenye wataomba watatendewa. Tena walimcheka Eliya wakisema, hili jambo umesema ni vizuri, sisi vile tuko wengi, moto mkubwa utashuka. Bwana Yesu asifiwe. Ni sawa tu, tunaweza enda kuombea mgonjwa. Tukifika kwa mgonjwa, unaweza kutana na hali ukute na wewe hauungani na maombi. Bwana Yesu asifiwe. Ukifika pale kwa mgonjwa unajiuliza, huyu atapona kweli? Sasa unataka kuniambia hata ukimwombea atapona? Tayari umeshajiuliza huyu atapona kweli? Ukimwombea atapona? Bwana Yesu asifiwe. Sababu tayari wewe katika maombi yako uko na shaka. Sasa kwa vile uko na shaka, huyu mtu hatapona. Sababu shaka ni kazi ya nani? Ni kazi ya shetani, ili usitumie kipawa cha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana wachawi wanakuzidi, sababu wanakuweka shaka. Ile shaka inazuia uwezo wako wa kumshinda mchawi. Bwana Yesu asifiwe. Kitu cha kwanza na kuweka shaka. Akikosa kukuweka shaka, atakutabiria maneno mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Bila alitabiria Hawa bana, eti wamesema msile matunda, sababu shetani hakuwa amejua ni tunda gani. Akasema hapana, tuliambia tukule matunda yote, lakini tunda hili. Oh, akajua kumbe ni hii. Sawa. We alijua mkikula mtafumbuka macho. Na tutafumbuka macho, mtafumbuka macho, halafu mtakuwa kama Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa yule alipokula tunda bado hakufunguka macho. Bwana Yesu asifiwe. Sababu najua dhambi lazima mshirikiane na mtu mwingine ndio iitwe dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama ni wizi, lazima uibie mtu mwingine ndio uitwe mwizi. Ukijibia nani atakuita mwizi? Utajibiaje kwanza? Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu anaweza akajiibia. Sasa kama uwizi ndio uitwe mwizi, lazima ushirikiane na mtu mwingine kwamba uibie mtu. Sasa hii dhambi, alipokula tunda hakuna kitu kilifanyika. Alipomshirikisha mumewe ndio ikaitwa dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Eliya alisema niko peke yangu, niko peke yangu, nyinyi mko wengi. Anzeni. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unakuta katika wingi, unakuta kuna jambo katika wingi Mungu hawezi akalitenda. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna mstari unasema pasipo Mungu hatuwezi neno lolote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hata mimi naamini pasipo Mungu mganga hawezi neno lolote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Ukiangalia Musa alipotumwa wapi? Misri. Mungu alimwambia, enda watoe wanangu huko Misri wapeleke Kanaani. Lakini ujue huyo Farao nimemfanya moyo wake kuwa mgumu. Moyo wa Farao utakuwaje mgumu? Waganga wake watatiwa uwezo na watiwe ujeuri, waseme hata sisi tunawe. Musa akitupa fimbo chini ikiwa nyoka, waganga nao wanatupa inakuwa nyoka. Tofauti ni kwamba ya Musa ina meza zile, lakini nyoka wametupa zikawa nyoka, ili moyo wa Farao uwe mguu. Nani amefanya? Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo unakuta katika mambo haya yote mawili, ndio maana Eliya alikuwa anang'ang'ana ili watu wamjue Mungu. Na wanamjua Mungu kupitia kwa nini? Kupitia kwa matendo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sisi tuliookoka, kuna watu ambao wanatujua, matendo yetu inawaonyesha ya kwamba huyu mtu hajaokoka. Na unaweza ukafanya jambo mpaka watu wajue kweli huyu mtu amefanya nini? Ameokoka. Sababu wokovu mwishowe inaonekana kwa matendo. Wewe kama wewe lazima ufanye mtihani ya kwamba wokovu wangu ni kiwango gani? Sawa, nimeokoka, wokovu wangu ni kiwango gani? Nimeokoka, ninaomba, nikiomba ni nini inaweza ikafanyika? Tunaanzia pale. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Labda kichwa kinakuuma, roho ingine nakwambia enda ununue mara moja. Natakana roho ingine kwambie na Mungu si anaweza. Bwana Yesu asifiwe. Kuna roho moja itakwambia enda nunua mara moja, naomba roho ingine kwambie kwani Mungu hawezi. Bwana Yesu asifiwe. Unajua ukishajiambia ndani kwani Mungu hawezi, na useme Mungu angalia ninaumwa na kichwa sijui ni nini, nilikuwa tu mzima saa hii. Angalia kichwa kinaniuma, naomba unisaidie. Mungu akikusaidia ikipona, imani inaanzia pale. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tunaelewana? Mungu akikusaidia ukipona, imani inaanzia pale. Ukipatikana jambo lingine, unaambia Mungu, vile uliniponya kichwa ilikuwa inaniuma, naomba ufanye nini? Unisaidie na hili tena. Kwa hiyo imani inaendelea kupanda. Sasa utafika mahali hata mganga akikuambia utaona, utakuwa na uwezo wa kumrudishia kwamba nitaona nini? Oh, nimekupa miezi mitatu, ambia sikiza, mimi nakupa mwezi. Unapunguza ile amesema. Bwana Yesu asifiwe. Na unapopunguza ile mganga amesema, inatakana wewe uingie kwa maombi. Ule mwezi ukiisha, Mungu awe ameongea upande ule wa pili. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana eh? Wewe inatakana uombe ili Mungu awe ameonyesha kitu upande ule wa pili, na Mungu akionyesha kitu upande wa pili, wewe utakuwa na neema. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaelewana eh? Kwa sababu Mungu wetu ni mwaminifu. Na Mungu anataka sisi wote roho zetu ziwe za kumtukuza. Mungu anataka mawazo yetu yawe ya kumtukuza. Mungu anataka matendo yetu yawe ya kumtukuza, ili tuweze kung'ang'ana na ulimwengu wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndio maana unakuta kuna mambo tunapitia, unafika mahali unajiuliza hili jambo limepatikanaje? Labda kuna Mungu anakuelekeza uende mahali, na saa ile unaenda labda hujui kwa nini umeenda mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna mtu mmoja tu wa kuuliza maswali yote ni ya nani? Ni ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu najua wewe uliokoka ukijivunia wokovu wako lazima kuwe na kitu kinatendeka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu najua Eliya alijivunia kuwa na Mungu, na alipojivunia akasimama mbele ya manabii wa Baali. Unajua Baali asilia yake ni ya uganga. Bwana Yesu asifiwe. Asili ya Baali ilikuwa ni ya uganga.
Sasa niulize swali, wewe na ule wokovu wako vile unajijua, ujue huyu ni mganga hatari. Unajua akija huku nje unaweza kuwa unaongea wewe huniwezi, lakini ndani Mungu nisaidie hapa. Hey. Sisi tunaelewana? Huku nje utakuwa unaongea tukiangalia yule fulani ako na ujasiri, lakini chenye kiko ndani ndio kitasababisha miujiza ya mganga ikutendekee ama miujiza ya mganga isikutendekee. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tunaelewana hapo eh? Sababu unajua kila kitu kinatendeka kwa imani. Hata mganga anaomba kwa imani. Na sasa anaomba kwa imani, ndio maana ikija upande huu inakuaffect, sababu anajua nimewahi roga fulani akafa, nimeroga fulani akafa, huyu aniambii kitu. Na wewe naomba useme niliomba Mungu akanisikia akaniponya, nikaomba Mungu akanisikia akaniponya. Sasa wakati huu naomba unisaidie nipone. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Katika ulimwengu huu Mungu ni wengi sana, na ndio maana Mungu alisema tusiabudu Mungu wengine, sababu ni wengi. Bwana Yesu asifiwe. Na hata tulipozaliwa, yule Mungu aliyeabudiwa wa kwanza ni wa ukoo. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi, yule Mungu aliyeabudiwa wa kwanza ni wa ukoo. Ndio maana unakuta hatuna uwezo wa kusimama mbele za Mungu, hatuna uwezo wa kumkataza shetani asipite mahali anataka kupitia. Bwana Yesu asifiwe. Najua unaweza shangaa. Nasema Mungu wa ukoo ndiye aliabudiwa kwa sababu gani? Ukute kama wewe ni Mkikuyu, baba ni Mkikuyu, mama ni Mkikuyu, mtoto amepatikana. Je, hawa watu wanaweza ita mtoto Otieno? Kwa nini? Mungu ndiye amewaambia. Bwana Yesu asifiwe. Niambieni, anaweza ita Otieno?
Hawezi.
Eh? Kwa sababu gani? Mungu wao anawaambia hii jina si ya huku. Haya si majina ye. Majina yetu ni haya, haya, haya.
Mungai.
Majina yetu ni Mungai, majina yetu ni Wamboi, majina anawaambia majina yetu ni haya. Hii yako ni ipi? Kwa hivyo hata wao wakiita, wazazi ndio watakuita, we mwanangu, vipi mbona we Mkikuyu, huyu Mkikuyu, mbona umeita huyu Otieno, kuna shida gani hapa? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Mungu wa ukoo amesimama, lazima majina yao yatimizwe. Kama watu wote ni Wakamba, huwezi ita mtoto Msoni, huwezi ita mtoto nani? Mwakio.
Mwang'ombe.
Huwezi muita Mwang'ombe, huwezi muita Mwadeu. Kwanza Mungu wa Kikamba anasema majina yetu ni haya na yanatangulia. Sababu huyo Mungu anaabudiwa lakini amejificha. Lakini unamwabudu pasipo kupenda na haujui. Wewe unaona ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hujui. Hebu kama mko hapa, hebu pata mtoto nyinyi kabila moja alafu muite jina la kabila ile ingine. Eh? Muite jina la kabila ile ingine. Uniambie hata majirani watasemaje. Wacha wewe. Nyinyi hamtasema kitu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unakuta umeokoka lakini miungu imekung'ang'ania. Sasa huna uwezo wa kusimama kubishana na shetani kwamba wewe na wale walishirikiana na shetani. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tunaelewa? Sasa unakuta ule uwezo unakuta hatuna. Kwa hiyo tunang'ang'ania kuingia kwa huo uwezo, lazima Mungu atusaidie, na kuingia unaingia kwa neema. Si kwa sababu ati wewe unaomba, huwezi omba. Bwana Yesu asifiwe. Unaingia tu kwa neema, Mungu akuonee tu neema, aseme ah, huyu kwa ule ni wangu, wacha aingie. Bwana Yesu asifiwe. Ndio kwa maana ndio unakuta hata Mungu, wale watu ambao tunajisifia kwa Biblia, Mungu alipowachagua ilibidi majina ya ukoo ibadilishwe, itwistiwe kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Ibrahimu akaambiwa hii jina lako linamaanisha aliyedharauliwa. Sasa mimi nakupa hii uitwe baba wa mataifa. Sarai anaambia lako hii jina lako ni la tasa, sasa nakuita Sara ili uzaa. Yaani jina libadilishwa kidogo ili itoke kwa ukoo izuie, yaani hilo jina linabadilishwa kuzuia miungu isijitetee kwamba huyu ni wetu. Bwana Yesu asifiwe. Hata Sauli alipopatikana ilibidi Yesu abadilishe ile jina amuite Paulo, sababu ule Sauli muuaji akuwe Paulo mwokoaji. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu jina la ukoo alipozaliwa nao lilikuwa na nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaweza kuta kuna shida unapitia, kumbe ni ile jina lako. Lazima tuangalie tutaitwist vipi iingiane na mambo ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa saa ile unaitwist, uangalie hii jina langu lina, unajua mwingine ukimuuliza jina lako linamaanisha nini, anajifanya hajui na anajua. Bwana Yesu asifiwe. Anajifanya hajui na anajua. Kwa hiyo ndekana ujue jina langu linamaanisha hivi. Linaweza nikatwist hii kitu inaingiana na nini? Ujaribu angalie inaingiana na nini ili uingize hapo mahali inaingiana na mambo ya Mungu. Ili ukisimama mbele ya mganga anaona huyu si yule tunamjua. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana Eliya alisimama na ujasiri mwingi. Unajua manabii wa kitambo walikuwa wanakaa mlimani. Bwana Yesu asifiwe. Ndio kwa sababu walikuwa na upako mwingi. Sasa wewe unakaa mlimani, unakula matunda, unakula tu nzige huko ukiomba Mungu. Dhambi utaiona wapi? Bwana Yesu asifiwe. Dhambi utaiona wapi? Hakuna. Lakini sasa sisi tumezaliwa na hao hao watu, tumezaliwa na hao hao waganga, tumezaliwa na hao hao wachawi, tumezaliwa na hao hao washarati, tumezaliwa na hao hao waizi, alafu tunang'ang'ana kujitoa ili angalau tukae kwa mkao wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mawazo yako usipoyatengeneza, hauwezi simama mbele ya shetani ukamwambia kitu. Bwana Yesu asifiwe. Na utakuta saa ile umeokoka, watu wanachunguza ukoo wa kwenu. Ah, huku ukoo wote wote ni walevi. Huyu anajifanya ameokoka, tunampa tu wiki moja, huyu hakuna mahali anaenda. Sababu shetani amesha kuchunguza na amechunguza ukoo wa kwenu, anajua hakuna mlokole hapo. Sasa utakuta unang'ang'ana kuokoka, leo umeokoka, unamaliza miezi 3 unarudi chini, sababu miungu inakwambia sikiza, kwenu ni hapa, si kule umeenda. Sasa wewe hauna nguvu ya kusimama mbele ya shetani umwambie ondoka kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Tumeelewana? Sababu unajua Eliya hakuwa na mtoto, ama Eliya alikuwa na watoto? Eliya hakuwa na nini? Sasa mimi ni mhubiri, niko na watoto, lazima school fees inaningoja. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana? Sasa mimi niko na tofauti kubwa sana na huyo mtumishi, yeye alikuwa juu sana, na sasa hiyo mimi nahubiri, nikifika nyumbani, dadi, unajua huko tuko, unajua mawazi imetoka kanisani imeshaenda kwa mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ile kitu itatutengeneza hapa ili tukae kwa mkao wa Mungu, lazima tufikirie makubwa yale Mungu anaweza akatenda. Ndio maana upate mzigo wa kusimama mbele ya shetani na kumwambia hapa hutapita. Bwana Yesu asifiwe. Unajua shetani tunamshinda tu kwa ushuhuda. Ushuhuda unamshindaje kwa ushuhuda? Nilikuwa naumwa na kichwa, Mungu akaniponya. Najua huyo Mungu aliyeniponya kichwa atapigana hii. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu najua tunamshinda kwa ushuhuda kile tumetendewa, ili tumwambie hata Mungu ataenda kutenda hili lingine. Sababu anasimama pale, Anajua huyu mtu hakuna mahali anaenda. Hata kama anajifanya ameokoka, huyu hajaokoka. Na ni kweli hujaokoka. Mimi niliwaambia hivi, ukifika mahali ukashitukia umeingia katika kiti cha enzi, ukaambiwa umepata neema ya kuingia huku, na kuo, hata kama najua sijui wewe utakuwa wapi na mimi nitakuwa wapi, piga magoti, lia machozi ya kusema kweli umenihurumia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hata wewe ukitembea barabarani, unajua niliambia mtu mwingine, kama unatamani kuona watu wakiwa uchi, enda beach. Hata utaambia mtu toa nguo, utawakuta tayari wameshatoa nguo. Bwana Yesu asifiwe. Ama ni uongo? Akina wajaenda Mombasa?
Kweli.
Eh? Tunaelewana? Unajua kuna hiyo tudanganyane. Sasa uniambie kama unapenda kukaa huko, wokovu wako utakuwa na uwezo gani? Wokovu wako utakuwa na uwezo gani? Unajua niliuliza mtu mwingine anasema Mombasa raha. Najaribu kuangalia raha yenyewe mimi siioni. Bwana Yesu asifiwe. Raha yenyewe, raha iko kila mahali. Nikiwa na pesa Taveta, raha iko. Nikiwa na pesa nyumbani, raha iko. Mahali popote raha iko. Pilau inaweza pikwa Mombasa, yenye itapikwa ni yenye mimi nitapika nikiwa Mombasa na yenye mimi nitapika nikiwa nyumbani. Tofauti iko wapi? Kuna tofauti. Si mpishi ni mimi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima mawazo yetu tuyafikirie na kila wakati tuwe tunasikiliza neno la Mungu tukimwambia huku kwetu. Unajua niliambia wengine, hata ukiwa kwa nyumba ukikosana na mume wako, ukikosana na mke wako, usimwekee makosa. Bwana Yesu asifiwe. Sababu ukimwekea makosa wewe unajifanya kwamba wewe uko sawa. Bwana Yesu asifiwe. Kosa likifanyika, watu, kila mtu amekasirika, kila mtu anatakana angalie kwao. Kwetu nani ako na mke? Ah, fulani hana mke. Ah, fulani ameoa mpaka akaoa akaoa, amefika kama 20. Oh, fulani naye ameolewa akaolewa. Ah, ama huyu ni pepo ndiye anataka kuingia hapa. Bwana Yesu asifiwe. Na huyu mwingine afikirie kwao. Nani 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 ako anafikiria oh, fulani akufanya, fulani alifaa, fulani alifanya. Ama hii pepo ndiyo inataka kuingia hapa. Sasa kila mtu akishafikiria hivyo, utakuta nyumba imetulia. Imetulia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu unajua shetani anajua switch ya kila kitu. Kama wewe ulikuwa na hasira, anajua huyu anataka kuitisha vitu kwa Mungu. Ngoja nione switch yake ya hasira kama inafanya kazi. Akifinya tu mara moja, unajua kama inafanya kazi utaingia kijijini tena. Unajua mapepo ya kwenu ikiingia. Bwana Yesu asifiwe. Ama mimi huwa ndio naona peke yangu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kila mtu ako na mapepo ya kwao. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu ako na mapepo ya kwao. Unakuta yani kuna ni ukurasa tu, kuna ukurasa mbili. Ukurasa kila mtu ako na, kila mtu ni wazimu, ni kichaa. Upande huu ni kichaa, upande huu ni wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Ni pande mbili. Huku ameokoka na iwe iwe shangwe. Halafu ukifungua ule upepo upande mwingine, utanijua mimi ni Mtaita. Sababu mapepo ya Utaita imejuu imekuu. Haleluya. Utanijua mimi ni Mkamba, tena nakutajia mahali atatoa, sababu mapepo imeinuka na ako serious, ukicheza atakukata. Sababu yale mapepo yameshainuka, yamesema sisi ndio hao hatuchezewi. Huwa hatufanyi. Kwa sababu unajua haya mapepo kwa vile yamejificha nyuma yako, wewe utakuwa unatembea nayo bila kujua. Lazima ujue mapepo ya kweli. Hata nikiwauliza utajua tu, niambia nataka niende kwa ile boma watu wako na hasira. Kwa sababu gani? Mapepo ya kule ni ya hasira. Sasa unataka kuniambia huyu mtu ataambia shetani nini? Bwana Yesu asifiwe. Ama hujawahi sikia mtu akisema utajua mimi ni Mluya?
Utajua mimi ni Mluhya. Na huwa tunajua yeye ni Mluhya. Mluhya yupi ameingia? Tuelezane tu ukweli. Si tunajua huyu ni Mluhya. Sawa. Miaka yote tunajua ni Mluhya. Sasa ile hasira imekuja, mtajua mimi ni Mluhya. Na huwa tunajua huyu ameingia ndani ni nani. Kwa hiyo unajua anafanya kazi. Sasa hiyo unataka kwenda huduma, akijua unaenda kufyatua mapepo kule, anaanza hapa nyumbani. Akishaanza nyumbani, unatoka kwa nyumba kama umekasirika na unaenda huduma. Je, huduma itasonga? Bwana Yesu asifiwe. Halafu wengine tuko na ujinga, unasema utajua ninaomba, nafunga tu siku 2. Sasa hii inahusika na nini hii? Mbona Yesu hakusema utajua mimi ni mtoto wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Sababu hata wale walikuja kumkamata wa kwanza, tunamtafuta Yesu wa Nazareti, ni mimi, wanaanguka chini. Kwa hiyo si alikuwa na uwezo wa kutoroka, lakini yeye alijipeana, sababu neno litimie. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sisi utajua mimi ni mtumishi. Utajua mimi ni mtumishi. Mimi niliwaambia hivi. Niliomba ombi mwaka wa 2000. Nikasema Mungu, naingia katika utumishi. Ninajua watu wengi wamenikosea, na katika utumishi watu walipigwa. Unajua tunaangalia mapigo ya wale watumishi wengine. Na Yesu alisema wasamehe, hawajui wanachokitenda. Ni kweli hawajui. Bwana Yesu asifiwe. Sababu kwa nini hawajui? Kama tajiri na Lazaro, tajiri angejua huyu Lazaro kuna kitu atamuomba, angemweka maisha mazuri. Lakini shida ni kufumba na kufumbua. Hii unakuta yule ulikuwa unadharau ndio ako mahali pazuri, anaburudika, wewe unachomeka. Macho yako inakuonyesha yule alikuwa karibu wa kukusaidia na hukumuendea. Yaani saa hiyo unajua, saa ile mtu anataka kukata roho, yani ulimwengu wa kiroho unashuka, anaona mahali roho yake inaenda. Bwana Yesu asifiwe. Ndio unakuta kama mtu alikuwa anafanya mabaya, saa ile roho inataka kuenda, Mungu anamfungua macho, anaona mahali anaenda. Ndio unakuta yule ambaye amekataa mahali anaenda, saa ile anakata roho, utakuta ako mbio, sababu alikuwa anang'ang'ana, siendi, siendi. Sasa utakuta roho inatoka kama mikono iko hivi, iko hivi. Sisi mafundi tukiambia lete jeneza, tukikuta uko hivi tunagonga kana ndio inaingia hivi kwa jeneza. Sababu hakuna jeneza itatengenezwa staili yake. Hello. Mimi najua kama ni mtumishi umewahi enda mochari, utakuta mtu amekufa ako hivi. Sanduku gani? Kwa hiyo tunatengeneza sanduku ya design. Sanduku hatutengenezi ya design. Sanduku ni ile ile. Kama umekufa hivi tunagonga na nyundo inakuja inakaa vizuri. Mkono kama uko hivi, unajua ikikwama hivi tunairudisha hivi na nyundo. Vunja kabisa miguu. Anakaa kwa sababu unajua Saila alikata, alikuwa anang'ang'ana asiende aje atubu. Bwana Yesu asifiwe. Halafu kuna wachawi, mimi najua labda wanaingia katika uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Saila anataka kukata, anaanza kusema niliua fulani, niliua fulani, nilifanya hivi. Unajua huyu mimi naona ni kama anatubu. Bwana Yesu asifiwe. Nyinyi mtabaki hapa sababu hajaona aibu ya kusema niliua fulani, niliua fulani, nilifanya hivi, nilifanya hivi, nilifanya hivi. Akishasema ataacha zogo huku yeye anaye. Bwana Yesu asifiwe. Kama umeokoka tubu mapema. Ujui utakata ukiwa wapi. Bwana Yesu asifiwe. Ujui utakata ukiwa wapi. Kuna watu, kuna wengine hata wakiamka asubuhi hawajui kama watakufa hiyo siku. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunaelekea Krismasi, eh? Kuna watu wamejiwekea pesa ya kula Krismasi. Si ndivyo? Atapanda gari na aseme ninakuja. Ninakuja, nimeshaingia gari. Umefika hapo, nimefika mahali fulani. Umefika hapo, nimefika mahali fulani. Umefika hapo, nimefika mahali fulani. Huyu mtu anajua kama atakufa. Alafu gari ipinduke pap, ukipiga mteja. Tayari ameshaishi.
Pini ya M-Pesa ameenda nayo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unakuta vitu kama hizi zinatuzuia kusimama mbele ya shetani kumwambia hapa hutapita. Sababu Eliya alikuwa amejiamini, anajua akishasimama shetani hapiti. Hata vile labda wale wa Baali wanaomba na labda Eliya alikuwa anaambia Mungu, usiruhusu moto ukashuka. Si kila mtu anataka mshindi. Si hapa ni kura, marais wawili. Mungu usiruhusu moto ushuke hapa. Mungu usiruhusu moto ushuke hapa. Mpaka wakafika mahali wakachoka, wakaambia sasa tulieni, watu wote nikaribieni mimi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unakuta katika huu mkorogozano ambao unatuzuia katika maisha, unakuta yeye anatuzuia tusifikie katika ukamilifu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kama wewe unatamani kuwa mhubiri, kitu cha kwanza lazima ujihubirie wewe. Kama hujajihubiria huwezi kuwa mhubiri. Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka kuwa mtumishi lazima uanze kujitumikia wewe mwenyewe. Ndio ufanye nini? Uanze kutumikia watu wengine. Na ndio maana hata Biblia inasema asiyetunza nyumba yake hawezi kuwa mtumishi. Na katika kutunza nyumba lazima kuwe na mapito ambayo yako pale mpaka uvunjavunje yakae vile wewe unataka. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tuseme mimi ni mhubiri, huku niko na kansa. Huyu sinadanganya watu. Mungu anaweza. Anawezaje na mimi mwenyewe mhubiri niko na kansa? Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana inatakana uanze na wewe. Ambia Mungu, Mungu natamani kukutumikia. Na angalia mimi niko na kansa. Na inaenda kutangaza unaweza. Naomba unisaidie, unishaniponya ili nikisema unaweza, niwe nasema unaweza nje na ndani. Bwana Yesu asifiwe. Si ati ninahubiri niliambia kuna wengine kwanza vitu daktari anaeleza, wewe ukifika hapa unaweza ukacheka. Akaona ni madharau. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kuna mtu ni mgonjwa anaambiwa usicheke sana na usilie. Sasa huyu mtu asicheke asilie, sasa huyu mtu atakuwaje? Nani amewahi sikia kitu kama hiyo? Kwamba huyu mtu hafai kucheka, hafai kumchekesha sana. Yaani hafai kufurahi kupita kiasi na hafai kuhuzunika kupita kiasi. Akae wapi? Hii ni pepo. Inakunyima amani ya kulia, inakunyima amani ya kucheka. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mtumishi ako na sukari. Unajua kuna mtu zingine nauliza Mungu maswali. Mimi ni mtumishi niko na sukari. Nahubiri nini? Halo. Mimi ni mtumishi niko na sukari. Najidunga mashindano. Na ninawaambia Mungu anaweza. Shetani utamwambia nini? Sasa ninahubiri anadunga kwa ile shindano, naangalia masaa imefika, wacha nihubiri haraka niende nijidunge shindano kwa choo. Sababu unajua shetani anakuambia wewe umehubiri sana, saa ya kudunga shindano imefika. Sasa huyu mtu nani anaweza? Unajua lazima ujihubirie kwanza, uchukue matendo makuu ya Mungu yakishaingia ndani yako, alafu uje uyatoe nje. Unatoa nje kitu ambacho uko nacho kwa roho yako. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana wale tulikuwa hapo niliwaambia kuna maombi aina mbili. Unaweza kuambiwa tuongoze kwa maombi. Kuna watu wawili, kuna mwili na kuna roho. Unaweza imba kimwili na unaweza imba kiroho na mwili. Bwana Yesu asifiwe. Kuimba kimwili ni kwamba labda wewe umekuja kanisani mtumishi hajafika na unaona masaa imeenda. Sasa inabidi uanzishe ibada, si ndivyo? Sasa unajua utaimba nini? Usipochunga utaimba kimwili. Bwana Yesu asifiwe. Usipochunga utafanya nini? Utaimba kimwili. Na utaimbaje kimwili? Huku nje unatuimbia, huku ndani unauliza mbona mtumishi amechelewa. Sasa yule anafaa kuimba ndio roho zipokee, Inaangalia kama mtumishi anaku. Sasa haya maombi hakuna mahali itaenda. Sababu tayari yule mtu anafaa kuomba ili Roho atende, hajaomba. Bwana Yesu asifiwe. Hata Yesu alikuwa anafika mahali unaona machozi inatoka kwa sababu kile kiko ndani ndiye anataka kukitoa. Bwana Yesu asifiwe. Pale aliitwa watu wakasema analia. Alikuwa amempenda sana Lazaro. Analia. Kumbe hakuwa analia kwa sababu ya jambo ile, alikuwa analia kwa sababu sisi imani tuliyo nayo ndogo. Bwana Yesu asifiwe. Haya hakusema mambo mengi. Baba, naomba utende jambo, hawa watu wajue ni wewe umefanya nini, umenituma. Na watu watajuaje? Unajua, ili mganga ajue umeokoka, lazima upitie mtihani wake. Bwana Yesu asifiwe. Mganga hawezi mwambia tu huyu umeokoka, lazima upitie mtihani wake. Akuroge ikose kufanyika, akuroge ikose kufanyika, ndio aseme we kale kamtumishi msikachezee. Wachaneni na hapo. Mtu akimweka nataka ule huyo wachana na yeye, sababu tayari ameshakujaribu akashindwa. Kwa hawezi akakuacha tu, yule ni mtumishi wa Mungu, wachana. Na ndio maana Jumapili hapa niliwaambia kitu cha kwanza, shetani akishindwa kukuletea matatizo, atakuletea kitu ambacho utaona kwamba hiki ni sawa. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana nilitoa mfano, unakuta mtumishi anasema huyu mke wangu si praise and worship, sasa wacha nifukuze nioe praise and worship nifanye huduma. Huyu mtu anataka kuniambia ako wapi? Sio amepagawa. Bwana Yesu asifiwe. Sababu kila mtumishi ako na mwiba wake ambao Mungu mwenyewe ndiye anajua. Sasa na hata nani Paulo alisema, Mungu akamwambia imani yangu, neema yangu ifani imekutosha. Yeye alikuwa anasema ondoa huo mwiba. Sasa neema yangu inafanya nini? Sasa unakuta katika huduma, hata ukiangalia vizuri, Mungu anasaidia mtu, anamletea kitu kama matatizo ili amsaidie. Bwana Yesu asifiwe. Tuangalie Yakobo. Sauli alikuwa, unajua alitoroka huku sababu alikosea ndugu yake. Sauli alikuwa anarudi, alipigwa, akaanza kuchechemea. Sauli ndugu yake alikuwa amemngojea na majeshi na marungu na nini, akaona mtu anachechemea, akasema kwani mimi nipigane na kiwete? Mimi niko napigana na watu wenye misuli, hii kiwete hata kupigana nao ni aibu. Sasa unaona vile Mungu alimtetea. Sasa huyu akamuona ni nini? Ni kiwete. Bwana Yesu asifiwe. Akawa hai. Lakini sisi uko kwa wachawi katikati, mtajua mimi ni mtumishi wa Bwana, kila mchawi anakurushi. Saa nyingine Mungu anataka tulia, atende mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kidogo tu. Daudi sana mtafutwa na Sauli auliwe. Sauli alitoka, alimuita, njoo uone mfalme huku. Akaja na majeshi na magari na manini, akawa akafika Daudi anatoa ute, anakaa kama zezeta. Akasema, yaani nyinyi mnanitoa ikulu nije nione zezeta hapo? Hii ni heshima gani hii? Mimi mtumishi, mimi mfalme, niambiwe nimeua wazimu. Hamjui chenye mnasema. Daudi alibaki hai ama alikufa? Lakini Daudi kama angesimama aseme, utajua mimi nilichaguliwa na Bwana na nimewekewa mafuta, angekuwa wapi? Angeuawa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa lazima wokovu wako uanze kuwa mwokovu kwa akili zako. Ukishakuwa mwokovu kwa akili zako, Mungu ataona huyu ni mwokovu kwa akili zake. Kwa hivyo, kwa vile yeye ni mwokovu, wacha nje nimtetee. Mimi huwa nasema hivi, hata mtu aongee mabaya kuniliko, siwezi muuliza. Nataka ile siku Mungu atanichagua kuwa kwa kweli mimi ni mtumishi wake, nione yule aliyeongea akija kwangu sema, jamani mtumishi, niombe msamaha. Na akishaomba msamaha, naambia Mungu, sasa nimejua mimi ni mtumishi wa.
Na kama Mungu hajamuonyesha yule mimi ni mtumishi wake, bado nitaka niendelee kupanda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kuna vile Mungu anafaa kuonyesha mtu kwamba huyu ni mtumishi wangu. Kwa hiyo mimi ninangojea. Unajua ukiwa mtumishi wa Mungu, mtu akikunena vibaya anatenda on the spot. Sasa anaongea hivi, anaanza kuumwa saa hiyo hiyo. Anazo ama ni vile nimemuongelea mfulani. Akitembea kwa waombezi wanaombea, wewe kuna mtumishi umemkosea. Mtumishi gani? Mtumishi gani? Niko na watumishi wengi, chunga yule mtumishi ulikuwa unasema amefanya hivi na hivi na hivi. Enda muombe msamaha. Hapo ndio utajua sasa Mungu amefanya nini? Amekutambua. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama hilo jambo halijafanyika, halafu wewe utake kulitatua kimwili, nakwambia hapo kwa Eliya hutafikia. Bwana Yesu asifiwe. Kitu cha kwanza lazima utambue Mungu wako ako na uwezo gani, na utabiri yale mambo mazuri ambayo amekufanyia, yale mambo mazuri ambayo amefanya, na useme hata hii atafaa. Hapo ndio wokovu unaanzia. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kila mtu sahii ameokoka, eh? Kila mtu sahii ameokoka. Na mahali kuna watu wengi ndio watu, unajua kuna mtu anaenda kanisani sababu watu ni wengi. Mtu anaenda kanisani sababu asaidiwe akipata na shida. Mtu anaenda kanisani sababu afanye, kila mtu ako na wazo ya mwingine tu akienda akiona kwaya imeimba sema kanisa letu kwaya yake ni nzuri, na anaje tuliimbaje? Unataka nani aone? Ulikuwa unatuimbia sisi, tumeona. Kama hujaimbia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tunataka ile generation ambayo itatoka, hata kama anaimba aseme ninamuimbia Mungu. Tunataka generation ambayo imetoka akianza kuhubiri aeleze watu ukweli wa Mungu. Tunataka generation ambayo itaamuka, ambayo akitaka kuomba aombe ukweli wa nani? Wa Mungu. Sasa ile unaomba ukweli wa Mungu, yule ambaye atabishana na wewe atakutana na huyo Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tumeelewana hapo, eh? Lakini kwa vile ndani wao unaenda tu kanisani, kuna mwingine anakuja sasa, fulani atanionaje nikishinda kwa nyumba? Wacha tu niende nikakae huko kanisani, nitarudi baadaye. Sasa yeye anakuja kukaakaa kanisani, haji kutafuta kitu kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Huyo amekuja tu kukaakaa wapi? Kupoteza tu muda ili wasiseme hajaenda kanisani. Lakini wewe ambao unajua Mungu, lazima uambie Mungu, ninaenda kanisani kusikiliza unasema nini kupitia kwa mtumishi wako. Na kile utasema, naomba uniongoze nikaelewe kile unamaanisha, ili nikae katika mkao wa kukutafuta wewe, ili saa zile ninapata matatizo unisaidie. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana nimewaambia hapa, kuna watu ukiambiwa toa pesa ya kujenga, unajua mtu anaanzaje? Mtumishi anaona tutatoa pia 1000, haoni vile ni kugumu, alafu Mungu anamsaidia anapata ile 1000, alafu analeta ile 1000, inanena nini mbele za Mungu? Halo? Kile ulisema cha kwanza kwa mawazo yako, kwani Mungu huoni ni kugumu? Huyu mtumishi anaona tunapata pia 1000. Sasa hayo maneno anaenda mbele za Mungu. Sasa lakini mganga akitoa anasema huyu mtu nataka afanyike hivi, nataka afanyike hivi, nataka afanyike hivi, nataka afanyike hivi, na nimetoa hii. Anachinja, anamwaga damu chini. Huyu mtu amefanya kwa imani akiwa na uhakika na chenye anafanya. Na tunataka wewe ambaye umeokoka ufanye kwa imani na uwe na uhakika na chenye unafanya. Bwana Yesu asifiwe. Ona mababu walikuwa unakuta akiletewa chai anamwaga chini, anasema fulani fulani chukua, fulani fulani chukua, fulani fulani chukua na fulani fulani. Akifika mahali majina imempotea anasema fulani fulani patia na hao wengine. Na anaamini akifanya hivyo anaenda kupata.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa unataka kuniambia huyu ni Mungu? Halo? Huyu ni Mungu anawekewa chini. Sasa na sisi ambao sasa tunafaa tufanye nini? Sasa ndio tunafaa tuwe zaidi, kwa sababu nyumba ya Mungu imeshajaa mahali. Unakuta mahali kuna wanaabudu Mungu katika roho na kweli, shetani anawafinyilia. Bwana Yesu asifiwe. Kujenga kanisa, hebu angalia yale makanisa ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Angalia yale makanisa ya kiroho, unihesabie watu ni wangapi? Bwana Yesu asifiwe. Kanisa la kiroho kufikisha watu 30, sema ni neema. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa la watu ambao wanajituma kuomba, wanataka Mungu ashuke. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Akija hapo wa kiroho, mwingine anakuja akishaombewa, akishapona, anaona, hapa kama nimeanza kuonyeshwa hivi kutaendaje? Bwana Yesu asifiwe. Sababu najua mimi nilipoingia katika utumishi, kuna swali huwa ninajiuliza na kuna swali ambalo halitoki kwa akili kwamba kama mimi ninaona hivi, je, mtu mwingine wa kiroho akiniona ananionaje? Bwana Yesu asifiwe. Sababu najua kuna mwingine kwa vile yeye anaonyeshwa, anaona watu wengine hawaonyeshwi. Bwana Yesu asifiwe. Si yeye anaonyeshwa, watu wengine hawaonyeshwi. Sasa yeye anafanya vile anataka, sababu yeye ndiye anaonyeshwa. Inatakana ujiulize, kama mimi nimeona hivi, je, kama kuna mtu mwingine ananiona, ananionaje? Na atanionaje? Na ndio unakuta mtu ametoka mbali, akija hivi, Roho wa Mungu akimuonyesha, unakuta anaambia kuna hili na hili na hili na hili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu unajua huyu mtu amejiweka kwa nani? Kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu unajua katika Eliya na manabii wa Baali, kila mtu alikuwa ameshafanya, ameshajiamini kwa kila anaenda kufanya. Na kwa vile alikuwa amejiamini, kila mtu alikuwa anafanya akijua kitafanyika. Lakini mwisho wa siku Eliya alisema, kama Baali ni Mungu, tumfuate. Kama Bwana ni Mungu, tumfuate. Lakini yule atakayejibu kwa moto, huyo ndio kila mtu atamfuata. Je, Mungu angeacha tu watu wafuate huyu mwingine? Yule atajibu kwa moto, ndio watu watafanya nini? Kwa hiyo na wewe vile umeokoka, saa ile unaomba, yule ambaye atakusaidia ukapona, huyo ndio unafaa kumfuata. Bwana Yesu asifiwe. Nilikwambia ukishaokoka, ukiamka, chukua siku hiyo ndio sema hii siku ndio yangu ya mwisho. Shukuru Mungu, asante umeniamsha. Ona ni kama kufika jioni ni neema. Ikifika jioni, shukuru Mungu. Ukilala ukiamka, shukuru Mungu tena asubuhi, asante kwa kuniamsha. Sikujua nini kinaendelea saa ile nimelala. Utashtukia saa ile utafika mahali pa kukata, utakuwa mahali pazuri. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima ujue wokovu, kuna mambo mengi sana katika wokovu. Mimi huwa nawaambia hivi, kama ni wokovu ni wewe umeokoka. Usiseme sisi tumeokoka. Sababu unaweza niambia nimeokoka, baada ya kutoka kanisani mahali utaenda wewe mwenyewe ndio unajua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wokovu wako yaani kitu cha kwanza unafaa kujua, Mungu akijua umeokoka, mchawi hatakuweza. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akijua tu huyu ameokoka, mchawi hatakuweza. Kwa sababu wewe utakuwa ni wa Mungu. Na Mungu anasemaje? Wote waliomwamini aliwapa uwezo wa kuwa wana. Sasa kama wewe ni mwana, kuna mtoto akilia, kama ni mtoto wako, apige tu nduru akiwa huko nje, hata kama ulikuwa umewekelea chapati kwa frying pan, itaungua, uende uone mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Kuna ile sauti mtoto atatoka. Hata Hata hiyo frying pan na hiyo chapati utoke mbio uende uangalie mtoto. Kwa sababu gani? Ni mtoto. Na kama huna mtoto, hata ukisikia akilia hata hakushtui. Bwana Yesu asifiwe. Sasa watoto wako shuleni, watoto walie hapo nje, utatoka? So akili nakwambia mtoto wangu hayuko hapa. Bwana Yesu asifiwe. Na sisi tunatakikana tuokoke, tuwe watoto wa Mungu. Ukisema tu Mungu nisaidie, anakuja haraka, anakusaidia. Ukiwa hivyo atakuwa amejua umeokoka. Sababu wote waliomwamini aliwapa uwezo wa kuwa wana. Sasa wewe kwa vile umemwamini, amekupa uwezo wa kuwa mwana. Sasa ukiwa mwana, ukipiga tu nduru, amefika. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ndio utajikuta katika state ya nini? Ya Eliya. Kusema mtu akikwambia nini, naambia sasa fanya hivi. Haina shida, wewe omba vile utaomba na mimi nitaomba vile nitaomba. Halafu tutaona yule atakayejibu, huyo ndiye atakuwa ni Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sababu na wewe ukiomba, unajua mwingine aliniuliza, kwa nini wewe ukiomba lazima useme Mungu aliyeziumba mbingu na nchi? Mimi kuna wakati nilikuwa naomba maombi yetu ya kila saa. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa naomba, unajua tulikuwa tumekulia kwa dini, ingawa ile dini mimi nilikulia iko nusu roho nusu mwili. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna dini iko mwili mzima, wanahubiri tu mambo ya mwili, lakini hii ingine ukiwa na mapepo watatoa, tena ukija kwa kimwili tena wa sasa tuko katikati. Bwana Yesu asifiwe. Inaitwa African Divine Church, mnaielewa? Mimi nimekulia pale, hata mamangu ni mama kanisa pale. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unakuta kuna vitu ambavyo tulikuwa tunavijua wakati huo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unakuta uko roho na tena uko mwili. Ikija ya kimwili unaifuata, ikija ya roho unaifuata, na lazima utangaze msimamo. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tunaelewana? Eliya alisema kama huyo ni Mungu tumfuate, na kama huyu Baali wenu ni Mungu tumfuate. Sasa mchawi amekuroga, utaomba ombi gani? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ukiwa mwana wa Mungu, mchawi kama anakuja, Mungu atakufungua macho ya kumuona na vile utapigana naye. Bwana Yesu asifiwe. Na kama wewe si mwana, hautakuwa na macho ya kuona, utashtukia tu imetendeka. Hapo ni shida. Bwana Yesu asifiwe. Hata heri uonyeshwe, ikishatendeka useme na hii nikaa niliona hii. Itakusaidia katika maombi. Bwana Yesu asifiwe. Itakusaidia katika maombi. Kwa hivyo kama ni kuokoka, nitakana mawazo yako yaokoke. Mawazo yako yakishaokoka, Mungu atakuona kweli wewe umeokoka. Na ukitembea lazima ukuwe na ukuu wa Mungu katika maombi yako. Bwana Yesu asifiwe. Na usiwahi, kama unaomba, usiwahi simama mbele ya mganga ukaanza kujipiga kifua pale. Bwana Yesu asifiwe. Ongea mahali ambapo panastahili kuongea. Bwana Yesu asifiwe. Sababu Yesu alikuwa kujipiga kifua, hakuna mtu angemshinda. Bwana Yesu asifiwe. Na ukiwa mtumishi, kitu cha kwanza lazima ujihubirie wewe. Chukua matatizo yako, ambia Mungu, mimi niko na matatizo hii, niko na matatizo hii, niko na matatizo hii, na ninatamani kutangaza neno lako, naomba unisaidie. Kwa hivyo hata nikisema mbele ya watu, hata shetani akiniona ajue ninasema ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Hata shetani akiniona ajue ninasema ukweli, sababu shetani huwezi mdanganya. Na kabla hujafanya jambo lazima kuwe na mkutano wa watu wangapi? Watatu. Bwana Yesu asifiwe.
Wewe mwenyewe, shetani na Mungu. Hao watu wangapi? Huwezi danganya hao watu watatu. Kama ni kuiba, huyu anakuambia wewe usiibe. Huyu mwingine anakuambia hakuna mtu anakuona hapa. Sasa mpaka huo mkutano uishe ndio uchukue. Mpaka huo mkutano uishe ndio uache. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mkutano lazima ukue kwa kila jambo. Bwana Yesu asifiwe. Na hilo jambo litakusaidia kupanda kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Hilo jambo litakusaidia kufanya nini? Kupanda kiroho. Na ukishapanda kiroho, mapepo mengine hayatakuwa na nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Ukishapanda kiroho, mapepo mengine haitakuwa na nafasi. Utakuwa unafanya tu kazi yako kwa urahisi. Ukisema Yesu anaweza. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nilipoingia katika maombi ya ukombozi, watu karibu watano walikufa. Bwana Yesu asifiwe. Watu karibu watano walifanya nini? Walikufa. Na si ati niliwaombea maombi ya kufa. Mimi naomba Mungu nisaidie, nisaidie. Nikiona ndoto naomba kulingana na ile ndoto. Bwana Yesu asifiwe. Mmoja nilikuta mimi nimebeba unga wangu napeleka kwenda kusaga. Nikawacha hapo unganisagie, nikaenda sijui nilikuwa natafuta nini. Kurudi nataka kuchukua unga wangu nakuta ameshikilia. Naomba mbona tukaanza kuzozana. Mbona umeshikilia unga? Sasa niliamka kama tunanyang'anyana. Bwana Yesu asifiwe. Nikajua huyu ameshikilia uchumi wangu. Bwana Yesu asifiwe. Nikaambia Mungu, huyu ako na unga wangu. Ni mimi nimepeleka nisagiwe. Naomba unisaidie unga wangu nichukue. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya wiki mbili akapatikana amekufa. Bwana Yesu asifiwe. Mimi niko Nairobi, yeye ako ushago. Bwana Yesu asifiwe. Unaona hiyo? Mimi niko Nairobi, yeye ako wapi? Ushago. Akapatikana amekufa. Na nilipoona maono niliambia mama, mama, nimeona fulani ananinyang'anya unga. Sasa sijui hii kunaendaje. Kaniambia sijui chenye wamefanya. Alipokuwa mama akanipigia simu, unakumbuka yule alikuwa anakunyang'anya unga? Amekufa. Kwani mfanyaje? Niambia mimi hata hakuna kitu na. Mimi naendelea na maombi yangu ya ukombozi. Siku 200 na upuzi. Bwana Yesu asifiwe. Mimi naendelea na mambo ya ukombozi. Mwingine nikaonyeshwa ananifuata na upanga. Nikafika mahali nikakuta chuma. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni ulimwengu wa kiroho, nikapata chuma. Saa ile tunapigana, tunajua unakinga sikukati. Unakinga sikukati. Saa ile kukinga nikapiga panga ikaondoka nikampiga kichwa. Baada ya miezi miwili, Bwana Yesu asifiwe. Si ati nimemwombea au Mungu mchome, Mungu mfanye, mimi najipanga mimi mwenyewe. Yule sitaki kujua maneno ya nimeonyeshwa na mimi huwa naambia Mungu yale maroho ambayo yanatumia hii sura kunitatiza, naomba yaishe nguvu. Yaishe nguvu hayo maroho. Kwa kama ni maroho yanatumia hiyo sura, mahali maroho yametoka yatarudi. Kama ni yeye amesimama, mahali maroho yakirudi kwake, yeye ndiye anaishia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo katika vita ya wokovu kuna vitu ambavyo lazima uvijue. Mungu akishajua umeokoka, hakuna mtu atakuchezea. Kwa hiyo wacha wokovu kuambia watu. Nataka Mungu ajue kama umeokoka. Uanze kujitrain mwenyewe kuanzia sasa. Nataka Mungu nisaidie. Najua usiseme kwanza mimi sasa mimi ni mtakatifu. Utakatifu kishajitangaza wewe ni mtakatifu, mtoto wako atakutoa kwa utakatifu. Mtoto wako kabisa wa tumbo atakutoa kwa nini? Atafanya kitu mpaka useme wewe hujui mimi ni mamako. No, wewe alikuwa anajua tu yeye ni mama.
Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa sasa huyu mama mwingine ametokea wapi? Unajua lazima haya maroho yatambue. Ukiona unataka unasema hey, haya maroho yanataka kuinuka. Unayafinyilia wewe mwenyewe. Unajifanya ni kama hakuna kitu kimetendeka. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna wazimu. Utakuta huyu mama akija utamsalimia vizuri, umuhubirie. Huyu mwingine hata akikusalimia unasonya. Huyu naye nani? Kwa nini amepitia hapo? Kwa sababu gani? Huyu ako saidi hii, huyu mwingine ako saidi. Bwana Yesu asifiwe. Na sasa hapo ukisimama na shetani, hiyo ndio ya shetani. Hakuna kitu kizuri shetani. Shetani ni kama askari. Akikuona tu anaangalia makosa. Huyu utakuwa na makosa gani? Huyu utakuwa na makosa gani? Na mwako askari kama anataka pesa, anamwambia, "Wewe njoo hapa." Ukishtuka ndio lakini kuna mwingine, "Wewe njoo hapa, kwani kuna nini?" Unaona huyu ni watu wawili tofauti. Huyu alipoambiwa njoo hapa ameanza kutetemeka, oh, kuna nini? Niko na 500 hapa. Tayari amepea, ameenda. Askari anasema nimeshapata unga. Lakini kuna mwingine, njoo hapa, kwani iko nini? Unaweza sasa huyo askari anaogopa kuendelea. Na nilikuwa nakusalimia tu. Sawa sawa sawa. Anae? Kwa hiyo inatakana na wewe unapoingia kwa utumishi ujue kila mapepo yako na level. Bwana Yesu asifiwe. Kuna pepo mwingine ukisema tu katika jina la Yesu anatoka mbio anakimbia. Kuna pepo mwingine ukisema katika jina la Yesu anaangalia huyu anasema akiwa wapi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mwingine ukisema katika jina la Yesu anakuuliza wewe ni nani? Bwana Yesu asifiwe. Mpaka ujulikane katika ulimwengu wa Bwana asikie wako wanajua kwanza hawako na jina katika roho. Aliambia Yesu tunamjua, Paulo tunamjua, nyinyi ni kina nani? Sababu katika ulimwengu wa kiroho hawana nini? Jina. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unajua lazima katika unabii wako, katika utumishi wako, lazima kuwe na roho wa Mungu ambaye anaongea kwa niaba yako kwa maroho yanayotatiza watu. Sasa kuna mapepo mengine ukipatana na pepo level yako utang'ang'ana sana. Bwana Yesu asifiwe. Sababu hiyo ni level yako, ninajua sheria. Ndio utakuta pepo anakuambia wewe ukumbuke tulikuwa na wewe shambani. Unasema kumbe ule mama alikuwa na tatizo shambani, huyu ndiye alikuwa ndani. Bwana Yesu asifiwe. Sababu unajua yao yanaingia mahali, yanatumika, alafu yanaacha zogo mahali pale. Sasa unakuta unaposimama mbele ya shetani, unataka kupambana naye, anakuwa na vidokezo huku ya kukuzuia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tuendelee kung'ang'ana, kukaa mkao wa kumsikiliza Mungu, na Mungu mwenyewe atasimama. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana hapa unaweza kuwa umeingia siku ya kwanza ukashindwa, mbona hawa watu wanaomba na kelele nyingi? Hapa desturi ni kwamba tunataka wewe uongee na Mungu, wewe kama wewe. Bwana Yesu asifiwe. Sababu unajua bila kelele utakuwa unaomba, huyu mtu mwingine anakusikiliza. Na tunataka wewe uombe bila kuweka mawazo kwa mtu ambaye ako hapa wala ako hapa. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana tunaweka sauti ili wewe uombe tu Mungu maneno yako yenye utaomba wewe. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana? Sasa saa hii ombi utaenda kuomba ni kwamba Mungu akusaidie, akupe neema na kibali cha kubishana na mapepo. Na ukibishana na hayo mapepo uyashinde. Bwana Yesu asifiwe. Kibali kinatoka kwa nani? Kwa Mungu. Sasa ni Mungu akupe kibali cha kubishana na mapepo na akupe ushindi. Sasa unabishana na mapepo ushinde. Bwana Yesu asifiwe. Mapepo yanatumika kuleta magonjwa, yanatumika kuleta visirani ambao unakuta mtoto amefanya jambo, unashindwa huyu mtoto kwa nini akafanya hivi?
Unashindwa huyu mtoto kwani anaweza fanya, yaani unashindwa. Unakuta jirani amefanya jambo mpaka wewe unashindwa hili jambo liko vipi? Bwana Yesu asifiwe. Sababu unajua kuna watu wanatumia watu maroho, na yale maroho yanakuja kama magonjwa, na yale magonjwa si magonjwa ya hospitali. Unaenda hospitalini wanakupima, wanakuambia wewe uko mzima. Sasa unashindwa, mimi niko mzima na ninaumwa. Ujue tu hii ni magonjwa ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Mtu anapimwa, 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 hakuna ugonjwa, na huyu mtu ni mgonjwa. Bwana Yesu asifiwe. Ndio unakuta mtu mwingine anafika hapa anasema kama sasa, unakuta mtu anakwambia wewe tafuta maombi. Kama hospitali uko hospitali unalipa bill na hakuna ugonjwa, hakuna kitu wanatibu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi wamewahi sema wanatibu. Nauliza daktari, huyu mtoto wangu ako na shida gani? Ni njaa. Sasa namshindwa. Mtoto wa siku 2 ati ni njaa. Nikamwambia sasa vipi? Si twende nyumbani tumpikie ugali. Wewe utapikia mtoto mdogo ugali? Sasa mmesema ni njaa. Si tupike ugali hadi. Bwana Yesu asifiwe. Kaniambia huyu hauruhusiwi kutoka hapa. Nikapata daktari tunafahamikia, nikamwambia sikiza, huyu mtoto amekaa hapa wiki 3, nauliza ugonjwa ni nini, naambiwa kwamba ni njaa, ati mtoto ashibi. Nikamwambia ni sawa, naomba uniandikie niondoke. Sasa hapana, hapa tumeambiwa na daktari mkubwa huyu asiondoke. Nikamwambia fanya hivi, andika kwamba unarifaa niende Mombasa. Kwa hiyo tukupatie gari. Nikamwambia nitatumia, sababu gari ni 7,000. Naomba hapana, nitatumia gari la abiria. Nikachukua mtoto wangu nikarudi nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Nikajua huyu ni pepo. Mtoto wa siku 2 atakuwaje na njaa? Eh? Hati ashibi. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia Mungu, hii ni upuzi gani? Naomba unisaidie. Huyu ni pepo ameingia kwa mtoto mdogo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu unajua pepo anafika mahali anaingia ili akutatize tu mawazo. Sasa ile huna pesa, unakuta simu inapigwa, unashindwa sasa hii. Na hiyo unajua ulikuwa umehubiri vizuri. Sasa unashindwa sasa hii pesa itatoka wapi? Unajikuna kichwa, unashindwa nitafanyaje sasa? Unajua sasa umetoka mahali ulikuwa. Sasa umerudi hapa sasa duniani sasa. Sasa hapa nitafanyaje hapa? Mpaka unaangalia niende kwa fulani, ama niende kwa fulani, ama niende wapi? Sasa unajua saa ile uko unajua Mungu hayuko hapo. Sasa ni wewe na shetani na mambo ya dunia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo takana uwe macho kwa kila jambo utaenda kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tusimame. Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Na ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe unatupenda, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe, ni wewe, kiongozi wetu ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe
Bwana, ni wewe, unatupenda, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe
Sema, Bwana Yesu, naja mbele zako, peke yangu siwezi, peke yangu siwezi. Nisaidie Baba, nisaidie Baba, vile ulimsaidia mtumishi wako Eliya akaita moto, nawe ukashusha moto. Angalia maisha yangu, napitia mapito mengi, napitia shida nyingi, napitia changamoto nyingi. Baba nisaidie, Baba nisaidie, Baba nisaidie. Magonjwa yamenivamia, magonjwa yamenivamia, kila saa naumwa, kila saa nateseka, hata watoto wangu wote nawaweka kwako. Nipe uponyaji, nipe uponyaji Baba, niponye Baba, niponye Baba, niponye katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Naomba kibali, ninapoomba shuka unitetee, shuka unitetee, shuka uniongoze, shuka uniongoze. Hakuna mwingine wa kunitetea, hakuna mwingine wa kuniponya, hakuna mwingine aliyeniumba, ni wewe peke yako. Unajua uhai wangu, unajua shida zangu. Baba nisaidie, Baba nisaidie, Baba nisaidie, Baba nisaidie. Hakuna mwingine katika dunia, hakuna mwingine kwa ukoo wetu ambaye anaweza nisaidia. Baba nisaidie, Baba nisaidie. Kuanzia sasa, kuanzia sasa, mimi ni wako, mimi ni wako. Kwa huduma yangu nitetee wale ambao watakuja kwangu ili niwasaidie kwa maombi, kwa ushuhuda, kwa ushirika. Naomba unisaidie, nipe kibali ninapoongea na wao, shuka ukawatetee katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kuanzia sasa, kaa mbele, mimi nikufuate. Kama ni kukanyaga madawa, fagia nipite. Kama ni kukanyaga uchawi, fagia nipite. Kama ni kukanyaga maovu, fagia nipite. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Vita kwa ukoo wangu, vunja hizo vita, vunja hizo vita, vunja hizo vita, vunja hizo vita, vunja hizo hasira, vunja hizo hasira. Vita kwa ndoa ambayo iko kwa ukoo wetu, vunja hizo vita, vunja hizo vita, vunja kwa watoto wangu, vunja kwa watoto wangu, vunja kwa maisha yangu, vunja kwa maisha yangu, vunja kwa mwili wangu, vunja kwa mwili wangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba nitetee, Baba nitetee, Baba nitetee, Baba nitetee, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hebu kila mmoja enda mbele za Mungu ili Baba akaweze kukutetea. Enda mbele za Mungu ili Baba aweze kukutetea katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Haleluya.
Mungu shida zako, ambia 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 Mungu mawazo yako, ambia Mungu mawazo yako, ambia Mungu shida yako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Haleluya.
Katika jina la Yesu.